Mimi naamini kabisa kwamba napenda kuangalia mechi yoyote kwa sababu ndo burudani yangu, ni kitu ambacho nakipenda, na pia vile vile nipo mbele ya media hii kuwalisha ambao hawakuweza kubahatika kufika uwanjani. Kwa hiyo nahitajika kuwapa kitu ambacho ni sahihi na kile ambacho mtu ambaye kaona akinisikiliza anakubaliana na mimi. Siwezi kuja kuongea vitu tofauti ambacho kimetokea ndani ya pitch. Kwa hiyo mwisho wa siku ninaamini kabisa Yanga ni top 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 performance mwaka huu 23 24 wame deserve kuwa mabingwa wa NBC.
Kwani tayari wameshakuwa mabingwa?
Mimi nahisi hivyo kwa sababu mechi ya leo wamekwenda kushinda. Mechi ya kesho kama Azam na Simba watakaposuluhu, Yanga anakwenda kutangaza kuwa champion mechi ya tarehe 13 Mei ambapo atacheza na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo nini maana yake mechi ya leo kushinda? Wamezidi kujiweka katika mazingira mazuri kutangazwa machampioni wapya 23 24 wakiwa wana mechi takriban 4 mkononi au 3.
Na tukizungumzia goli ambalo limezua taharuki, goli la Joseph Guede, wewe kwa upande wako wewe uliyekuwa jukwaani unalizungumziaje na uliliona vipi?
Of course goli lile mimi nilikuwa niko karibu kabisa, engo nzuri ya kuweza kuangalia na nilikuwa niko makini sana. Lile ni clear goli. Ila line 2 aliinua kibendera kwamba Guede alikuwa offside, lakini ilikuwa sio offside. Na pia nikiangalia kwenye mtandao ilikuwa ni goli zuri kabisa. Baadhi ya mashabiki wali tempa lipanda na Michael Gamondi naye tempa lipanda. Unajua unapokuwa teacher, mwalimu, unapokuwa unatuma vijana wanafanya kazi vizuri, alafu anakuja mtu from nowhere anaharibu ushindi wa timu yako. Kama kocha, kama mzazi, lazima ujaribu kupanic. Lakini mwisho wa siku mwamuzi ametoa maamuzi kwamba sio goli, inabidi watu wakubaliane na yale maamuzi ya mwamuzi.
Tukizungumzia sasa mbio za ufungaji bora Aziz Ki na Faisal unalingana kila kitu. Hii unaizungumziaje? Na kesho Fei atakuwa uwanjani dhidi yenu. Ninyi kama mashabiki wa Simba wengi wanamwombea Fei ashinde. Wewe kwako ni kipi bora? Fei aandike goli kesho awafunge Simba aondoke na alama tatu, au Fei asifunge ili kusudi kiatu akikose?
Wote wana compete nzuri tu kwa sababu kila mtu anao nafasi ya kuchukua kiatu. Fei ana nafasi, Azizi ana nafasi, kwa sababu unaposema kwamba eti Feisitoto ana nafasi kubwa kuliko Aziz Ki, una evidence unaitoa wapi? Kwa sababu hii ni tournament. Kama ni tournament, mtu yoyote anaweza siku akalala vizuri, akaamka vizuri, akapiga trick. Kwa hiyo ina maana huyu mtu ambaye yuko karibu naye akamwacha kwa hatua kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima watu wawe na heshima na mpira. Wawe na heshima na mpira. Hii Simba na Yanga, Simba na Yanga inakuwa inaharibu sana mpira. Mtu anakuwa anaongea mapenzi ya Simba kuliko kuongea uhalisia wa mpira. Hivi vitu kwenye soka huwa havihitajiki. Mpira una matokeo ya kikatili. Anaweza siku Feitoto kesho akapiga hat-trick. Lolote kwenye mpira linawezekana. Mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ya kikatili sana. Na mwisho wa siku na yeye pia Aziz Ki anaweza akafunga goli hizo zaidi ya Feitoto. Mwisho wa siku mimi nasema kabisa kwamba nafasi ya mfungaji bora bado iko wazi kwa kila mchezaji.
Ila nafasi ya ubingwa ndio hivyo.
Ndio maana nasema hivi, nafasi ya ubingwa kwa asilimia 98 Yanga tayari ameshakuwa bingwa. Yanga ameshakuwa ubingwa, na ukiniuliza kwa nini, pia na evidence ya kukuambia, kwa sababu Yanga ukiangalia timu ambazo ana compete nazo hawana kiwango cha kulingana naye. Ni nani ambaye unaamini kwamba Mtibwa anaweza kumsimamisha Yanga? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Japo kwenye pitch lolote linaweza katokea, ila kwenye makaratasi ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini mimi naamini kabisa Yanga endapo kesho Simba na Azam wakitoka sare, Yanga anakwenda kutangaza ubingwa tarehe 13.
Bana, kuna mdau na shabiki kama wewe alikuwa akizungumza, amesikika hapo akizungumza kwamba kesho wanaenda kucheza mtu na mtu wake. Maana yake akawa anakataa kwamba kwa siku za hivi karibuni Simba na Yanga sio dabi, kutokana na kwamba dabi yenyewe imekosa ushindani, kwamba dabi imebaki ni Azam na Simba. Hiyo unazungumziaje?
Hao wanaongea vitu. Unajua mimi kuongea ushabiki mpira wa Simba na Yanga, mtu anakuwa anaongea vitu ambavyo havipo kwenye official kwenye mpira. Mimi huaga sipendi kwa sababu huwezi kusema kwamba watani wa jadi ni Azam na Simba. Hivyo vitu sio kweli, kwa sababu nitakaposimama mbele ya media alafu nikaongea vitu ambavyo havina uhalisia, ina maana mimi kuna watu, mimi na mashabiki wengi ambao wananifuatilia. Kwa hiyo hivyo vitu mimi kusema kweli sivikubali. Hii ni kwa sababu labda wanayo nafasi wanaoigombania ni nafasi ya pili, ndio maana wanaweza kusema Yanga nini Azam na Simba wako kwenye nafasi sawa, lakini kusema kwamba Azam na Simba wao ni watani wa jadi, hii sio, haipo sahihi.
Sawa, nikushukuru.
Asante.